A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Amma ba'du, watukufu watazamaji wa KTV TZ Online, tupo pamoja nawe katika kalima ya Ijumaa. Ni Ijumaa nyingine ambayo unaweza kusikiliza na kuona kipindi hiki ambacho kinakupa wewe mawazo na maarifa mbalimbali ya kuweza kuyatumia kwa ajili yako leo, kesho na kesho kutwa. Upo wewe, lakini ujue una jamii nyingine na kuangalia, nayo inahitaji ufafanuzi ambao wewe utakuwa umeupata au kuchambua zaidi kuliko msemaji anayesema. Naitwa Muhammad Suleiman. KTV TZ Online huonekana sehemu mbalimbali hapa Afrika, Asia, Ulaya, Amerika pamoja na Oceania. Usiwe na wasiwasi, penda sana kutizama kipindi hiki na vipindi vingine vinavyorushwa na KTV TZ Online. Mimi nakamata hii kalima ya siku ya Ijumaa na nasema karibu sana. Mada yangu ya leo ambayo nataka kuizungumza ni mada muhimu sana. Inahusu suala zima la watu kukosoa yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyapanga. Mwenyezi Mungu alipoweka sharia na amri zake ametaka zitiiwe. Na wewe wakati unaumbwa, Mwenyezi Mungu aliposema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, maana yake kuabudu sio kusali tu sala tano au kuomba dua tu peke yake, bali kila tendo zuri utakalolifanya manake ni ibada, na kila tendo baya utakalolifanya manake ni maasi. Kwa hiyo lazima uingie katika suala zima la kiibada kikamilifu. Na katika Uislamu Mwenyezi Mungu ametuambia udkhulu fi silmi kafa, uingie wote Uislamu ili kwamba wewe uweze kupata faraja na malipo mema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huo ndio ucha Mungu. Tujitahidini sote kwa wacha Mungu, na tunaweza tukijitahidi wote kwa wacha Mungu na Mwenyezi Mungu kutupeleka pale ambapo ndiyo tegemeo na ni katika pepo. Ndugu yangu ambaye unatuangalia hivi sasa hivi katika KTV TZ Online, kumbuka kwamba Mwenyezi Mungu alipopanga masharia mbalimbali ndani ya kitabu chake kitukufu, alipanga akikuelewa udhaifu wako, udhaifu wangu na udhaifu wa mwinginewe. Tokea wakati anamuumba Adam, toka anawaumba malaika na viumbe wengine mbalimbali, alikuwa anafahamu udhaifu wa kila kundi aliloliumba. Bali wanadamu aliwafanya kwamba ni viumbe bora. Viumbe bora hawa wametakiwa kwa hali yoyote ile wajitahidi kufanya ibada. Wametayarishiwa sehemu mbili za mafikio yao, ima wafike katika sehemu ya kheri wanayoitegemea, yani pepo, au wakiingia katika makosa waende katika sehemu ya shari ambayo ni moto. Nani anautaka moto? Bila shaka kila mmoja anasema kwamba Mwenyezi Mungu aniepushe na moto, Allahumma ajirna minan nar. Lakini kila mmoja anaitaka pepo. Je, utaipata pepo utakapokuwa umefanya maasi? Pepo haikai watu wachafu. Pepo inakaa watu ambao tayari wamejitahidi na wanaikimbilia waipate. Kuna maisha ya kudumu, hili lazima lieleweke, kwa sababu kuwa na maisha ambayo unasema kwamba naishi na nitafanya ninavyotaka bila kujijua wakati gani pumzi yako itazibwa, unajidanganya. Lazima uhakikishe kwamba ninakwenda katika maisha ya kudumu. Na dalili moja kwamba maisha ni ya kudumu huko unakokwenda, mtizame mwenzako anapokwenda, kama anarudi tena. Amefariki. Akishafariki humoni tena kurudi. Lakini Mwenyezi Mungu ametoa ahadi kwamba atawakusanya wote kwa siku moja na kwa hukumu, ili kwamba kesho kila mmoja akamlipe kile ambacho alikichuma. Hutadhulumiwa, utapewa kile ambacho umekichuma. Allah Subhanahu wa Ta'ala hana sifa ya kumdhulumu mtu hata tembe ndogo, bali ile tembe ndogo ambayo utaifanya akheri, basi nayo itaweza kukuletea mafanikio makubwa. Ndugu yangu, usiingie katika watu ambao wana kauli za kukatakata. Kauli za kukata ni zipi? Zile kauli ambazo unaweza kudogosha amri ambazo kazileta Mungu, ukasema hii haifai au hii ina uonevu. Tayari unaweza ukajikuta umeingia katika ukafiri kwa dakika moja. Amri yoyote, aya yoyote ya Mwenyezi Mungu haibiruliwi wala haiwezi kusawazishwa na akili za mwanadamu aliyeumbwa kutokana na maji ya uzazi ambayo kayatengeneza yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kuwa fundi mbele yake, huwezi kuikosoa aya yake, kwa sababu wewe si chochote mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, zaidi ya kuwa wewe uwe dhalili mbele yake wakati wote, ili aweze kukulipa pahala pa kudumu. Peponi hakuna kufa, kama motoni ilivyokuwa hapana kufa. Ni kuunguzwa ukababuka, ukishakubabuka uhai uko pale pale, unarudishwa tena ili yale mateso yakupate. Na peponi ni hivyo hivyo, kila raha zipo na kila ukizitaka zaidi unapewa zaidi. Hiyo ndiyo pepo. Believe hivyo kwanza ndani ya moyo wako, tia hasa kwamba hili jambo lipo kweli kwa uhakika. Na ndio maana katika kitabu chake Mwenyezi Mungu asema nini? La raiba fihi, hakina shaka ndani yake, kila uliloambiwa ni la kweli kabisa. Ndani yake kuna hukumu katika Qurani, ndani yake kuna visa vilivyotokezea katika Qurani, ndani yake kuna sharia katika Qurani. Kuna mambo haya yote lazima uyaelewe. Kwa hiyo nani yule ambaye anafikia pahala kusema kwamba hili bwana kidogo linaonesha hapo upendeleo? No, usizungumze hata dakika moja kitu kama hicho. Hakuna uonevu katika maneno ya Mwenyezi Mungu. Hujafahamu maana yake kwamba nenda kasome zaidi ili uweze kuifahamu Qurani kwa wanaoelewa Qurani. Utapata kwamba kwa nini imeshuka aya hii, utapata kwa nini Mwenyezi Mungu katoa amri hii. Hapo utakuwa umejiweka katika usalama zaidi kuliko kuamua kusema kwa ajili ya kutaka kukosoa neno moja tu la Mwenyezi Mungu katika Qur'an. Mwenyezi Mungu akisema qul, wengine wakasema kwamba pengine labda anaambua Mtume qul ya ayuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, hii labda kaambua Mtume qul. Kwa hiyo sisi tuanze tuiwache ile qul, tuanze pahala pengine kosa, tuseme vile vile qul kama alivyosema yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu alivyoandika katika Qur'an chake, kitabu chake kitukufu. Hapa ni pahala ambapo pana tahadhari sana kwetu sote, ewe ulioko Europa, ewe ulioko Marekani, wewe ulioko Oceania, wewe ulioko Afrika na ulioko Asia, jihadhari sana. Ukiwa wewe ni kijana, ukiwa ni mzee, ukiwa ni mwanamume, ukiwa ni mwanamke, madhali una akili yako timamu, jihadhari sana katika kukosoa jambo lolote ambalo Mwenyezi Mungu kaliandika kwamba hivi nataka liwe hivi, basi liwe hivi. Kalima yetu ya Ijumaa tumelishikilia hili kwa sababu wengi wanajaribu kupangua pangua mambo. Kuna watu wanaingia katika mirathi ya Mwenyezi Mungu aliyoipanga, wakaona kwamba labda mwanamke kapunjwa, mwanamume kapewa zaidi, ndivyo alivyopanga. Sami'na wa ata'na. Kuna watu wanaingia katika suala zima la mwanamke apewe hiki, mwanamume apewe hiki, anaingia anataka kupangua. Kuna kalima ambazo watu wengine wanazungumzia kwamba Mwenyezi Mungu amesema kwamba unaweza kuwa mmoja, wawili, watatu, wanne, na halafu akasema kwamba lakini Yesu uadilifu, hamna haki ya kuwa mke wa pili. Ukawa na ugomvi, mume na mke wakagombana, nyumba zikaingia tafrani, watu wakatimuana, kwa nini kaoa mke wa pili? Jihadhari sana, jihadhari sana. Kabla kulikataa jambo kaliulize. Ukiwa wewe ni mtu ambaye akili yako inafanya kazi vizuri, kabla ya kuikataa aya yote ya Mwenyezi Mungu kajiulize. Huna haki ya kuikataa, lakini kaulize kwa sababu unataka maarifa. Mwenyezi Mungu hajakataza kwamba aya yake ambayo kaandika katika Qurani unaitakia tafsiri yake, nenda katafute kwa wanaoelimu ili wakupe elimu. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kawaulize, usipinge kwanza, kaulize. Na ukishafahamishwa usipinge tena vile vile, bado una nafasi ya kujielimisha zaidi, kwa sababu hakuna kosa katika maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe hujajiumba, umeumbwa. Hukuwa kitu. Khuliqa min ma'i dafik yakhruju min baini sulbi wa taraib. Hukuwa kitu wewe, ni maji tu ya kuchupa chupa. Kwa hiyo jitahidi sana ndugu yangu katika kuona watu wanazungumza vitu kama hivi vya kuongeza mke, wewe ukaharamisha. Katika suala la kugawa mirathi, wewe ukaharamisha. Jitahidi sana. Kuna watu wanajaribu hata kuichukua ile mikopo ya riba ambayo ipo katika sehemu mbalimbali inatolewa katika mabenki na kwingineko, akahalalisha kwa sababu ya ule umaskini wake alionao na yeye anataka kujenga. Nitafanya nini bwana? Maanake ndio imekuja nafasi, ndio hiyo, chance ndio hiyo. Kwa hiyo ukamkuta anataka kuhalalisha lile kwamba aingize kujenga kwa sababu atalipa kidogo kidogo na 20% atalipa kule. Kwa hiyo anajiingiza katika mtego mwingineo kwa kupinga amri ya Mwenyezi Mungu, inakubalika hii kwa sababu ya hali yangu ya umaskini. No. Jitahidi sana ndugu yangu ili uweze kuafikiwa na mambo yako, na subra ni kitu muhimu, kusoma ni kitu muhimu, utaweza kufanikiwa. Ndugu yangu, kalima ya Ijumaa kwa siku ya leo tunafikia hapa. Ni KTV TZ Online, niko hapa nawe Muhammad Suleiman, nasema asante kwa kuwa nami kwa wiki hii. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.